Bwana man of the match Heri Mpinga Shari, nipo maeneo haya ya Mtoni Mtongani, bado tunazungumza na mashabiki kindakindaki wa soka, mashabiki wa mitanange ambao leo kulikuwa na mtanange kati ya Young Africa pamoja na Medeama kule Kumasi Ghana. Nimekutana na shabiki wa Simba Sport Club. Bwana kaka, habari yako?
Safi kabisa.
Bwana kinyonge, vipi kinyonge?
Hamna kinyonge. Mimi nafurahi tu.
Unafurahi?
Nafsi yangu imejaa furaha tele tu yani.
Imejaa furaha taifa kwa sababu tunawakilishwa na timu mbili, Simba na Yanga. Wewe kama Mtanzania utakiwa leo uhuzunike, huzuni nusu na furaha nusu kutokana na hatujafungwa, ni tumetoa draw.
Unajua wa jamaa walikuwa wanakeda kupokea wageni. Sasa hivi wao wanacheza mashindano haya haya. Wageni hawapokelewi tena. Mimi siwezi kuwa na furaha nao hata siku moja. Yaani mimi Yanga na kuku, mimi nashabikia kuku.
Eh?
Yanga na kuku, mimi timu yangu kuku.
Yanga na kuku unashangilia kabisa.
Mimi timu yangu kuku bwana. Kabisa yani.
Tanzania imebaki timu moja tu, Yanga kama Yanga, wewe unakuwa hauna timu moja kwa moja.
Sina timu. Mimi nakwambia hata na Yanga wote mimi ndio timu yangu. Yaani hata ukokota na Uswahilini huko. Huko kabisa jezi tu yote mimi ndio timu yangu. Yaani mimi Yanga na kuku nashabikia kuku kaka.
Bwana jamaa amenifurahisha sana, amenipa kitu fulani amazing sana. Nakwambia Yanga na kuku wanashabikia kuku. Tuelezee katika mtanange ambao leo uliochezwa hapo kati ya Medeama pamoja na Young Africa. Kwa upande wako wewe unaona Yanga kwa sababu walikuwa wanasema pointi 6 zilikuwa walikuwa nazo kwa upande wa Medeama, walikuwa wana pointi zao 6. Upande wako wewe ulikuwa unaona, ulikuwa unaamini hicho kitu kwa maana ya Medeama ni wabovu kiasi hicho?
Walikuwa hawajaangalia mechi mbili, walikuwa hawajaangalia mechi ya Ahly, walikuwa hawajaangalia mechi na CR Belouizdad. Hao wote walikuwa wanaongea, wangeangalia hizo mechi mbili Medeama wanavyocheza, asingepatikana mtu akusema kama anachukua pointi 3 Ghana. Ilikuwa ni uongo usiopingika, ni uongo mkubwa sana.
Sawa, kesho unacheza. By the way umepelekwa mbele kabisa tofauti na ule uwanja ambao wewe ulikuwa unataka kucheza. Hilo swala unalionaje kwamba upo kimchezo au unaona kabisa kule walipotupeleka kule basi tushafungwa?
Mimi ni kwa ugenini, uwanja wote wanaotaka hata baharini wakipelekwa Simba wanacheza.
Kabisa.
Yaani wachagui uwanja wale.
Upande wa
Alafu wao ndio waliochagua viwanja. Wametoka Mohamed wa tano, wamehamia Marrakesh National Stadium. Kote ni kwao. Kwa hiyo sisi ni wageni, si popote pale tunacheza nao. Kwa sababu ilipofikia Simba sio timu ya kuiogopa timu yoyote. Tupo nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika. Wacha viwango vyao wanavyotoa wao wenda wazimu sijui nini AF nini sijui hao wote wengine wenda wazimu wanatoa takwimu ya mechi 3 au mwezi. Ukiangalia renki ya CAF wenyewe Simba ipo nafasi ya 9 barani Afrika kwa ubora. Umeona? Huyu ndugu yetu aliyocheza leo yuko nafasi ya 18. Lakini kuna mtu anakuja anawapamba kwamba wapo nafasi ya 4. By the way, kwa sababu kuna watu wanaangalia matokeo ya wiki mzima au ya mwezi ndio wanawapamba hivyo. Na kutokana wao mashabiki wao akili zao wamezipelekea kwa sababu wameona misimu miwili wao bado mafanikio, wanakubali kweli wapo nafasi ya 4. Yaani ukweli usiopingika ni wao wapo nafasi ya 4, wamemzidi Zamalek, wamemzidi Wydad, wamezidi timu kibao barani Afrika. Kidunia wanaomba wapo nafasi ya 20, wamewazidi Chelsea, Manchester United na vilabu vingine endelevu. Ambaye ni si ukweli. Ilo kutoa performance ya wiki, ya mwezi au ya miezi, kweli Yanga wako vizuri.
Sawa, kwa hiyo Yanga wapo vizuri. Kwenye press conference kule mchezaji wa Wydad Casablanca alinukuliwa akisema kuwa aliulizwa swali na waandishi wa habari, yeye jibu lake likawa kwamba kama timu inafungwa mpaka 5, nyinyi mnadhani sisi tuchagulieni magoli tuwafunge wangapi? Hilo jambo wewe limekutachi kiasi gani?
Ningekuwa mimi mwandishi ningemkumbusha, maana kashafungwa goli 6 na FAR Rabat. Sasa sijui hata sisi tungeulizwa ningemwambia kama timu inafungwa goli 6, muulizeni sisi nataka tumfunge goli ngapi?
Ungekuwa
Tungekuwa ungeniuliza mimi, ningemwambia washafungwa goli 6 na FAR Rabat hao. Mpaka wakafukuza mwalimu. Je, tuulizeni sisi tunataka tuwafunge goli ngapi?
swala la umri ambao sasa hivi inasemekana mashabiki wengi wanabeza kuhusu wachezaji wa Simba Sport Club wana umri mkubwa kwenye klabu bingwa kama hii tunayoelekea nayo, upande wako wewe kuumizi kuona kwamba wachezaji sio rafiki kwenye hili?
Alikuwa anaongea maneno nani?
Mashabiki wa Simba
Na inawezekana kila mpira sio umri bwana. Ahali wana mtu anaitwa Almalu ana miaka 38 anaitafuta 40. Umeona eh? Na bado wanao kina Mahmudu Kaharaba bado umri wao umeenda. Wana kina El Shenawy umri umeenda. Umeona eh? Sasa kwa sababu kwanza umri kwenye mpira hauna mashiko. Cristiano Ronaldo sasa hivi ana miaka 38, 39. Kuna mtu alikuwa anaitwa Fernando Couto aliwaambia familia yake kwamba nitaacha mpira mpaka mguu wangu ushindwe kupiga mpira, amestaafu mpira akiwa na miaka 42. Pepe ana miaka 40 sasa hivi ndio mchezaji mkubwa katika Champions League barani Ulaya. Anafuatwa na Sergio Ramos ana miaka 38, lakini hadi leo anacheza. Sasa shangae umri hauna, yani umri si kipingamizi. Kinachotakiwa je, mali ipo mguuni?
Sawa, mali ipo mguuni. Kocha wa Simba Sport Club jana alichaguliwa kati ya makocha watatu bora kuwania katika tuzo za makocha bora Afrika. Wewe kwa upande wako umelipokeaje kama kocha wako? Maana wewe ni shabiki wa Simba Sport Club na unahisi unawapa salamu gani waasisi wako ambao ni wa Young Africa kwa hapa Tanzania?
Kwanza mimi kocha nampa kongole kwa sababu ndani ya miaka mitatu amechukua makombe makubwa mara tatu. Wakati kuna Racing Berkane aliwafunga nane ya Orlando Pirates finali akachukua lile kombe. Amecheza tena msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho akachukua tena ndoo. Amewafunga ndugu zetu kwa garagaza pa 2-1, wakaenda kule wakapata goli moja ambaye halina faida. Kwenye Super Cup kacheza na bingwa wa klabu bingwa barani Afrika Ahly, kamfunga goli 1-0 akachukua kikombe. Kwa hiyo hakuna wasiojua, hata mashabiki hao wagongo wazi wanapiga kelele au nyuma mwiko wanajua kwamba yule ni mwalimu mkubwa Afrika. Kwa maana hata kichukua tuzo sisi tutashangaa, itakuwa ni kawaida tu kwa sababu ameshajitengenezea madaraja kati ya yeye na wa mifuko akina Gamondi. Yale daraja lake ni la juu la kipekee. Simba wameamua kutengeneza timu. Wameamua kumchukua mwalimu ambaye ataendana na falsafa wanayotaka wao. Kama ulimsikia siku anatambulishwa nini huyu CEO wa Simba Imani Kajula alisema kama mwalimu tumemleta hatutomuingilia kwenye kitu chochote kile. Kwa hiyo hawa ndugu zetu msimu huu wana cha kuongea, lakini wajiandae msimu unaofuata tutakimbiana hapa, mimi nakwambia. Tutakimbiana. Abdelhak Benchikha the first number 1 coach in Africa. Hao wengine wote wanapiga makelele tu.
Imani Kajula alisema hatutamuingilia kwenye kitu chochote. Alikuwa na maana kwamba makocha waliopita wa Simba walikuwa wanaingiliwa kwenye majukumu.
Yaani sio Simba tu. Sven Vandenbroeck kaiacha Racing Belouizdad hapa kwamba watu walikuwa wanampangia kikosi. Umenielewa? Na Alain Mutale yule kocha wa nani wa waliocheza na Simba kwenye nini Power Dynamos kaiacha timu juzi tu, wanamuingilia kwenye kupanga vikosi. Sasa hayo mambo yapo Simba na Yanga duniani kote, wale wenye pesa zao juu wanawapangia sana vikosi walimu. Kwa kuliona hilo ndio maana mtendaji mkuu akatoka moja kwa moja mbele ya waandishi wa habari kwamba sisi hatutompangia kocha, tumemwacha huru afanye kazi anavyotaka.